Mheshimiwa Waziri.
Kwa hiyo ndugu zangu, nimeiona hii kazi na nimeridhika na hii kazi, na ninaomba kama nilivyosema ya kwamba fanyeni kazi wakina mama, fanyeni kazi. Wananchi wanataka kuiona barabara yao inakamilika kwa wakati ili kusudi waweze kuitumia. Na la pili, baada ya lile la taa za barabarani na ukamilifu, ni jambo la ajira. Nimefurahi sana kwamba mnatoa ajira kwa vijana wa hapa hapa. Naomba hilo msilifanyie mchezo kabisa. Kama wapo vijana wenye kuweza kufanya kazi, lazima wapewe kazi za kufanya. Ni muhimu sana. Na wakimaliza kufanya zile kazi, ni muhimu muwape cheti, certificates za kwamba walifanya hizo kazi, ili kazi zingine zinapokuja wawe wanaojulikana kwamba hawa ni wataalamu. Na meneja wa mkoa huu wa Songwe na jirani yako mkoa wa Mbeya, na kwa cheni wa kina mama hawa, hakikisheni mnawasimamia, hakuna makosa madogo madogo, ili barabara ikimbie katika ujenzi wake. Wamenipa mimi maombi ya kuhakikisha fedha zinapatikana, tutahakikisha hizo fedha zinapatikana. Na Rais Samia amenipa maelekezo kila mahala ambako barabara zinatengenezwa hivi sasa, ukamilifu wa barabara ule ni pamoja na kuwekwa kwa taa za barabarani. Kwa hivyo na hapa Iyula na vijiji vingine vitapata taa za barabarani ili kuweza kufanya biashara usiku na mchana.